Katika kila familia, katika kila jamii, there is a specific pattern that affects the entire family members. Utapata ya kwamba kwa kila familia kuna lower that nagojea, sio hiyo. Kwa kila familia utapata kuna maroho fulani ama kuna cycle fulani huwa inapatia watu matatizo. Hawa watu unapata wako na matatizo, unapata kuna vitu wanapitia, na unapata kama mmoja, kwa sababu mara nyingi nimekufahamisha ya kwamba kwa familia ni mtu mmoja ndiye anafunguanga mlango wa kitu. Kama ni umaskini, mlango wa umaskini ni mtu mmoja anaufungua. Kama ni utajiri, hiyo roho ya utajiri ni mtu mmoja akishapata anapatianga wale watu wengine. Ndiyo maana unasikia kuna vitu zinaitwa generational blessings, kuna vitu zinaitwa inherited blessings, yaani sio baraka yako, sio wewe wa kwanza, kuna mahali imeanzia, kuna mtu ambaye aliyetangulia kupata hiyo baraka. Sasa unapata kizazi kinachokuja kinaingia kwa wingu la huyo mtu ambaye alikuwa na hiyo baraka. When I talk of dealing with negative patterns, a pattern is something that keeps, it's a kind of a cycle. Yaani ni kitu kinazungukanga, kinazunguka kwa jamii mzima. Inaweza ikawa ni pattern nzuri, inaweza ikawa ni pattern mbaya, inaweza ikawa ni pattern ya baraka, inaweza ikawa ni pattern ya laana. But when I talk about a negative pattern, ni kitu ambacho huwa kinaathiri familia, na akiathiri familia kwa uzuri huwa akileti mazuri yoyote. Lakini hii pattern ambayo inayo affect hii familia ni pattern ya kuua familia. Unapata ni pattern ya kusambaratisha. Kama firstborn ako na madelay, unapata secondborn pia ako na madelay. Kama firstborn ako kwa stagnation, unapata the entire family members wote wanaoperate na stagnation. Unapata kama watu hawaoleki, hata kila mtu kwa familia anakuwa ako na hilo tatizo. It is a pattern that is in the family. But today I pray for you that every demonic pattern in our families that is affecting us, ambayo wewe ulizaliwa haukuwa unajua nini kilitendeka, lakini ulizaliwa ukapata kuna pattern inayoendelea. Mimi nakuombea siku ya leo ya kwamba hiyo pattern haitatimia kwa jina la Yesu. We are breaking every negative pattern. We are breaking every pattern, every demonic cycle of darkness, every demonic cycle of sicknesses. Unapata kwa familia kuna mtu alikuwa na maradhi kama ya kansa, sasa mmezika mtu wa kansa, amekaakaa second born amepelekwa na kansa, amekaakaa third born amepelekwa na kansa, mmekaakaa fourth born. Yaani unapata kila moja kama ni kifo kinawapata, wanaondolewa duniani na maradhi kama hiyo. Leo nakuombea hiyo inaondoka kwa jina la Yesu. Hiyo roho inakuachilia leo. There must be a separation, and I declare by the power of God, you are separated from every demonic pattern that affects your family. Every demonic pattern. Inua mikono yako, sema, Lord Jesus, deliver me today from every demonic pattern in my family. Sema, Lord Jesus, deliver me today from every demonic pattern. 1 minute prayer, 1 minute pray, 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 pray. Lord, deliver me from every demonic pattern. Kuna vitu familia mumepitia na kila mmoja umeona kila mmoja anapitia. Kuna mtu aliondolewa na arthritis, hamnaona kuna mwingine amekamatwa na hiyo roho. Hakuna watu hawaoleki, unapata wasichana wako mahala pamoja. I break that pattern today, break that pattern today, break that pattern today, break that pattern today. Pray as you break, separate your life, separate your life. Leo unaweza ukakombolewa, leo unaweza ukakombolewa, leo unaweza ukakombolewa. A victory is your portion, deliverance is your portion. Kile ambacho alipitia wewe hautakipitia, kile ambacho aling'ang'ania wewe hautang'ang'ania. You are separated, you are separated. Sikiliza hapa, unapata kwa familia Watu wanaolekanga wakitoka, hamuelewi shida iko wapi, lakini unapata msichana ameoleka, ameenda, amekaakaa, amerudi kwao. Nini kinasumbua? Haiwezi ikawa kila mwanaume ni mbaya. Kuna roho fulani, kuna pattern fulani ambayo huwa inazunguka kwa familia mzima. In the book of Lamentation chapter 5 and verses number 7, maandiko inasema mababa zetu walifanya yaliyokuwa maovu mbele za Bwana, na leo hii hawako, lakini watoto ndio wanalipia. Leo natangaza kwa jina la Yesu, hautalipia mabaya ya wazazi wako. Kama mzazi wako alitenda mabaya, yeye ndiye atakayeangamia, ni kwa ajili ya hiyo makosa. Our fathers sinned and are no more, but we bear their iniquities. Na sisi tumeyachukua maovu yao. Leo ninakutenganisha na maovu ya kule umezalika. Leo ninakutenganisha na maovu ya wazazi wako. Leo ninakutenganisha, natenganisha damu yako. There will be a separation. Kile ambacho hajafanikiwa kupata, ninakuombea upate leo. Kile ambacho amechelewa, wewe kwako haitachelewa. Kama walichukua miaka mingi kupata baraka fulani, na kuombea kwako itachukua hiyo muda. Oh my God, you will not take that long. Delay can never be your portion. Stagnation can never be your portion. Leo maovu ya wazazi inaondoka na wazazi. Leo maovu yao wanaondoka pamoja na wao. I declare you are delivered. I declare you are delivered. Sema nimekombolewa. Sema nimekombolewa. Sema nimekombolewa. In the book of Obadiah chapter 1 and verse 17, on the Mount Zion. Mount Zion ni wapi? It is the church. There shall be deliverance. There is a kind of a deliverance here today. Upon Mount Zion there shall be deliverance, and the children, the descendants of Jacob will possess their possession. But on Mount Zion there shall be deliverance. Leo hapa kuna ukombozi, na yeyote ambaye atafungua moyo wake, huyo mtu atakombolewa akiwa hapa katika mlima wa Sayuni. Mlima wa Sayuni, wapendwa, ni kanisa. Mlima wa Sayuni ni mahala pa ibada. Mlima wa Sayuni ni mahali ambapo unaendanga, unapeleka sadaka zako, unapeleka matoleo yako, unapeleka mahitaji yako. Hapo ndipo mlima wa Sayuni. Na maandiko inasema huyu nabii Obadia alipokuwa anaongea na watoto wa Israeli akawaambia, katika mlima wa Sayuni kutakuwa na ukombozi na kutakuwa na utakatifu, kutakuwa na haki, na nyumba ya Yakobo itapokea mali yao. Leo natangaza mali yako uipokee. Wa Yakobo watamiliki milki zao kutoka sasa hivi. Kuna vitu haujawahi miliki, ni kwa ajili ya makosa ya watu wenu. Kuna vitu haujawahi pata, ni kwa ajili ya makosa ya watu ambao ulizaliwa pamoja na wao. Ilikuwa ni makosa yao, haikuwa ni makosa yako. Unaweza kwa kuwa unaangamia, ni kwa ajili ya makosa ya maanko, ni kwa ajili ya makosa ya maanti, ni kwa ajili ya makosa ya mashosho, ni kwa ajili ya makosa ya maguka. Lakini siku ya leo katika mlima Sayuni, leo kuna ukombozi. Katika mlima wa Sayuni kuna ukombozi leo. Linatangaza milki yako, lazima utaanza kumiliki, lazima utaanza kumiliki. Kuna mtu ako na anga kubwa ya kupata mashamba, ya kupata magari, ya kupata maploti, ya kusafiri nchi za nje, lakini kwa sababu ya makosa ya watu waliomtangulia, huyo mtu hawezi akaendelea, huyo mtu hawezi akafanikiwa. Lakini katika mlima wa Bwana, katika mlima Sayuni, there shall be deliverance. Leo unakombolewa, leo unakombolewa, leo unakombolewa, leo unakombolewa. Kile kilikuwa kimekuzuilia leo ninakiondoa. Leo naondoa hiyo roho. Mashosho wabaki na washosho, maguka wabaki na maguka, maanti wabebe laana zao, hao maanko wabebe laana zao. Upon Mount Zion there shall be deliverance. Sijui nini unapitia, lakini najua kuna kitu unapitia, najua kuna matatizo, najua kuna mapito, lakini katika mlima hii leo utamiliki, leo Utamiliki, leo utamiliki. Leo kuna kumiliki mali, leo kuna kumiliki mashamba, utaanza kuyamiliki leo. Kama kuna neno waliacha kwa anga yako, leo ninaliondoa. Naondoa maneno waliacha kwa anga. Kuna watu walikasirika wakifa, wakaacha maneno mabaya, ikakuwa ndio pattern yenu kwa familia. Unapata familia mzima hakuna mtu anakuanga na maendeleo kwa sababu ya neno liliachwa kwa anga. Daudi anapoongea la wana wa Israeli anaambia Bwana, hili neno lichunge sana lisije likaondolewa. Kama kuna roho iliyoachiliwa juu yako, juu ya familia yako, na likaachwa mtu anayechunga, wakaacha wachungi ambao ni wachungi wanaochunga kwa uovu. Kama kuna uovu unaochungwa juu ya maisha yako leo, katika mlima wa Sayuni, hiyo inabomoka, hiyo inabomoka, hiyo inabomoka. Maandiko inaniambia ikiwa Bwana atachunga mji, wanaochunga wanafanya kazi bure. Ikiwa Bwana atajenga mji, wanaojenga wanafanya kazi bure. Hawa wachawi wanafanya kazi bure, hawa waganga wanafanya kazi bure. I break every cycle, I break every pattern. Kuna kitu mnapitianga, yaani lazima upitie kansa. Leo ninakukomboa. Lazima upitie pressure, hiyo pressure naiondoa, hiyo naiondoa. Lazima upitie arthritis, hiyo naondoa. Lazima ung'ang'ane sana ndio ufanikiwe. Oh my God, hiyo ninaondoa kwa anga yako. Ikiwa Bwana hajasema haitafanyika hivyo, kile kitafanyika kwako ni kile Bwana amesema, sio kile wao wamesema, sio vile wanaona, sio vile wanaongea, lakini ni vile Baba wa mbinguni anavyosema. Leo pokea ukombozi wa Bwana, pokea ukombozi wa Kristo. Leo Bwana akukomboe, leo Bwana akukomboe, leo Bwana akukomboe, leo Bwana akukomboe, leo Bwana akukomboe. Ezekieli akaenda kuongea na wana wa Israeli, akawaambia, hamkuchukia damu ya kwenu. Kama unataka kufanikiwa, chukia damu ya kwenu. Damu ya kwenu ni ya magonjwa, damu ya kwenu ni ya makaburi, damu ya kwenu ni ya hasara, damu ya kwenu ni ya watu walalahoi, ni ya watu ambao umaskini umekolea, damu ya kwenu ni ya watu wamechanganikiwa. Ezekieli akawaambia, hamkuchukia hiyo damu, ndio maana mko vile ambavyo mlivyo. Ni kwa nini hujachukia damu ya kwenu? Umeona kwenu vizuri kabisa kuna watu ambao hawaendeleangi kwenu vizuri kabisa. Umeona yule ambaye amefanikiwa, amefanikiwa, lakini bado anang'ang'ana, hakuna mtu anaweza akainua mwingine. Ni kwa nini hujachukia hiyo damu? Ezekieli 35 and verses number 6 akasema, chukieni hiyo damu nami nitashuka niwakomboe. Leo yeyote ambaye atakayechukia damu ya kwao, naye Baba mbinguni atashuka, atakuja amkomboe. Ikiwa damu ya kwenu si ya maendeleo, kuna watu damu yao inaongeanga rejection. Kuna damu inayoongea, inaongea madivorce, inaongea magonjwa, inaongea madeni. Sijui damu yako inaongea nini wewe, sijui damu ya kina Mbithi inaongeanga nini. Kuna watu wanachukiana ndugu kwa ndugu, hiyo ndio damu yao. Kuna watu damu yao inaongea ulevi, kuna watu damu yao inaongea usherati, kuna watu damu yao inaongea kufa mapema. Chukia hiyo damu siku ya leo. We break that pattern. Ezekiel 35 and verses number 6. Ezekiel 35 and verses number 6. Chukia hiyo damu leo, damu inayoongea talaka, damu inayosema ya kwamba kwa hii boma hakuna nyumba itajengwa, hiyo damu chukia. Kwa hii boma hakutakuwa na magari, hiyo damu chukia. Kwa hii boma hakutakuwa na mashamba, hiyo damu chukia. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuichukia hiyo damu leo, kile utachukia cha kwenu, hiyo itakuondokea. Chochote utachukia kitakuachilia leo. Chukia umaskini wa kwenu, uone umaskini ukikuacha. Aya gada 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 badaba yele gada gada de.
Sijui ni nani anafaa kusikia hii, lakini chukia damu ya kwenu. Kuna vitu katika ukoo wa kwenu haipendezi hata kabisa. Ukiangalia hiyo ukoo, watu wote ni walalahoi, watu wanahangaika, na bado umependa hiyo damu. Ni nini unakatalia kwa nyumba? Unakatalia kwa nyumba ya Laban. Masaa ya Yakobo ya kuondoka imefika. Recho na Rebeka lazima tuandamane wote pamoja, lazima tuandamane wote, na usibebe miungu ya Laban. Miungu ya Laban tunaiacha kwa Laban. Ninaposema miungu ya Laban, ninaongea kuhusu damu ya kule ambako umezalika wewe. Angalia miungu ya kwenu iachilie, uchukie hiyo damu ambayo inayosema utakataliwa. Ukichukia unapata kibali. Leo nakuombea pata kibali, leo nakuombea pata upenyo, leo nakuombea pata ujasiri, pata nguvu ya kusonga mbele, pata nguvu ya kushinda. You are more than a conqueror. You are more than a conqueror. You are more than a conqueror. Hiyo damu inayosema ya kwamba utakufa mapema, hiyo damu ikatae, hiyo damu ichukie. Hiyo damu inayosema ya kwamba watoto wako watasoma lakini hawatapata kazi, hiyo damu ichukie. Mimi damu yangu inasema ya kwamba ukisoma lazima utapata kazi. Mimi damu yangu inasema lazima nipate kibali. Damu ya kwetu inasema lazima ufanikiwe. Leo naachilia juu ya anga yako, kama umekataa damu ya kwenu, lazima ufanikiwe, lazima uendelee. I break every demonic pattern, every demonic cycle in your family. Be separated. Glory to God. Be separated. Be separated. Kuna watu damu yako inaongeanga vita. Sasa ndio unakaanga tu, unasikia tu vidole zinaitana kwa sababu ni damu. Akasema nitawaweka juu ya damu, damu kwa damu. Rudi hapo, nitawaweka damu kwa damu, damu kwa damu. Nitakuweka tayari kwa damu na damu itakufuatia. Kuna watu wanafuatwa na maroho ya kwao. Maroho ya kwenu inakufuata, maroho ya kule ulizalika inakufuata, inakaanga ikikufuata. Unapata kama kuna miscarriages, sio huyo mtu peke yake ame miscarriage, yaani ni kitu iko kwa damu ya kwenu, hiyo damu inakufuata. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kila damu ya uovu inayonifuata kutoka kule nimezaliwa, siku ya leo linajikomboa pamoja na watoto wangu. Hebu kwa dakika moja omba ukipinga hiyo damu. Kuna vitu zimekufuata kupitia damu, kuna vitu zinaingianga kupitia damu, na hiyo ndiyo maroho inayokufuata, hiyo ndiyo mapepo inayokufuata, hiyo ndiyo umaskini unaokufuata. Oh my God and my Father, yekatala masandereba yepedikadabagadia yemanderebedegedebede rekasheketekete reketelibaragadia epade zakatagadaba. Ambia Bwana amrishe ukombozi, ambia Bwana amrishe ukombozi, ambia Bwana amrishe ukombozi, ambia Bwana amrishe ukombozi. Eti nitakuweka tayari kwa damu inayokufuata, nitakuweka tayari. Leo ninapiga hiyo damu ya umaskini inayonifuata kutoka upande wa baba yangu. Napiga hiyo damu ya umaskini inayonifuata kutoka kule mama yangu alizalika. Hiyo damu ya umaskini ninaipiga, hiyo damu ya umaskini ninaipiga leo. Ninapiga hiyo damu ya umaskini inayonifuata kutoka kule ambako nilioa. Nyinyi magonjwa mnakanga kwa damu, leo ninawaondoa, leo ninawaondoa, leo ninawaondoa. I break loose, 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 I break loose. You have no power, you have no power. In the name of Jesus. Rudi kwa hiyo andiko. Kama mimi niishivyo, nitakuweka tayari na damu itakufuatia, ikiwa ukuchukia. Kama ukuichukia. Kuna vitu unafaa kuangalia kwenu, useme hii sitaki, hii sitaki, pia hii sitaki. Maana kama kuna hiyo roho ya kupumbazwa katika familia, Utapata pia nao umepumbazwa, hauwezi ukawaza, haufikirii mbali, haufikirii mbali. Kama Yusufu alipofika kule Misri, kama angeanza kujifikiria yeye, there comes a time when you need to forget about your family members and you think about yourself. We peke yako kwanza ujiwaze. Kama huyu jamaa alipofika Misri, kama angechukia kile aliona kwao, kama angekichukia. Kumbuka, hatuambiwi kama hawa watu walisoma. Hakuna mahali tumeambiwa walisoma, lakini tunaambiwa walikuwa wanakaa porini, kazi yao ilikuwa ni kuchunga. Hata tunaona Yusufu ndio aende kuuzwa, anapelekwa, anaenda kuwapelekea chakula porini mahali wanachunga, na hapo ndipo wanamuuzia. Alipofika Misri, alipoona hiyo nafasi, huyu ni mimi Yusufu, hao ni ndugu zangu, hao ni wazazi wangu. It is my time to build my vision. Anytime you build your vision, once you make it, automatically those people will enter into your vision. There is no day you will ever build your vision with your family members. Kwa sababu wakati unafanikiwa, watasema wewe ndio umebeba nyota, wewe ndio unajua kwa nini hatufanikiwi, wewe ndio unajua kwa nini tunahangaika, wewe ndio unajua kwa nini tumekosa, kwa nini tunalala njaa, kwa nini tunafungiwa manyumba. You are the reason, you are the cause of it all. There comes a time when you forget about everything else and you focus with your life. You deal with every satanic patterns. Wewe peke yako, sio kama familia, kwa sababu ukishaipeleka kwa familia, familia inaweza ikachelewa, familia inaweza ikaona ikakosa kuona the necessity. Inaweza ikawa katikati ya familia yenu kuna watu hawana imani, kuna watu ambao hiyo imani hawana, kuna watu hawaamini mapepo, kuna watu hawaamini hiyo maroho. Sasa unapowaambia ya kwamba hii ni mapepo ndio inayotupiga, they cannot believe it. Na ndio unaambiwa kile ambacho haukuchukia ndicho kitakachokufuata. So there comes a time when, child of God, you need to deal with yourself. Wewe peke yako, kama unapenda watoto wako mwenyewe. Hata uliza familia nyingi wanakosananga, wakishaita mchungaji wakuja kuwakomboa, unasikia walikosana. Mlikosania nini? Kila mtu alikuja na opinion yake, huyu anataka hii, huyu anataka hii, division ikakuja. Walipomaliza kujenga ukuta wa Yerusalemu, wakakimbia kwa mfalme, wakaambia mfalme, kumbuka sisi tunakulanga maziwa yako, tunakulanga chakula chako, ambia hao watu, maana walikuwa wameanza kutishika, ambia hao watu wachukue vitabu in the book of Ezra chapter 4. Ambia hao watu Ezra chapter 4 verses 15. Ambia hao watu wachukue vitabu waangalie wanaitanishwa na akina nani. Waambie wachukue vitabu. My friend, do a synopsis of your life. Do a synopsis of your entire family at large. Angalia watu wenu wamekaa namna gani, yule amefanikiwa, amefanikiwa akafika wapi, ili habari zichunguzwe katika kitabu cha kumbukumbu za baba zako. Ndivyo utakavyopata kujua kwa kitabu cha kumbukumbu ya kuwa mji huo ni mji muasi wenye kumdhuru mfalme. Sasa hao watu wanataka kuondolewa, hawakuchukia damu. Wapendwa, it is high time chukia damu ya makesi, makesi, makesi. Yaani kama una kesi hausikiangi ni kama uko salama, na zingine unapigana nazo ni losing cases. These patterns will cripple your destinies. They will cripple your destiny. Maana kama sasa maroho ya polygamy ile iko huku ndio inakufuata. Umetembea na mke mmoja, umetembea na mke mmoja, umefika miaka 40. Hata sio 40, 60. Unajua hiyo hii maroho haina adabu. Itakukamatia mahali popote. Miaka 60 unakutana na Gen Z kwa meeting ya PP1. Umeenda meeting. Tumeenda uko na mtoto wako na umejaza nywele za white kwa kichwa. Shame on you.
Damu ya kwenu. Kuna mtu katika ukoo. And let me tell you, God will always give you a grace period. Mungu atakuwa anakupatia grace period ili aone kama utabadilika. Revelation chapter 2 somewhere in verse 16 inasema, nilipatia Jezebel nafasi ya kubadilika lakini akakataa. Kuna mahali uovu unafikanga, unaacha kuitwa uovu, unakuwa wewe ni muasi, unakuwa kama Ephraim. Ephraim alikuwa anatembea akijijengea tu madhabahu twa dhambi. Akifika Samaria anajenga kama madhabahu ka dhambi. Akienda Euphrates anajenga kama madhabahu ka dhambi. Akienda Cyrus anajenga kama madhabahu ka dhambi. Chukia damu ya kule umezaliwa. Kuna vitu ambazo sio vyema, kuna vitu ambazo sio nzuri. Hebu nipatie Revelation. God is giving you grace period. Revelation 2:16. Ama nipatie 2:16 kwanza. Mungu anakupatia grace period. Aone kama utabadilika. Aone kama utafunguka akili. Aone kama macho yako itaanza kuona. Revelation, the last book of the Bible. Aone kama utaanza kuona. Repent. Listen, take this. Repent or else I'll come to you quickly and fight against them with the sword of my mouth. Yaani hata Mungu hataki kukuangamiza na vitu nyingi, anakuangamiza with the sword of his mouth. Leo akisema Martin lala, Martin analala. Akisema Martin inuka leo, Martin anainuka. Repent or else I come quickly. Kwanza anasema ninakuja haraka. Patie 21 verses 21. I'm coming quickly. So God will always give you that time that you may change, that you may open up your mind, that you may receive. Ndio maana Daudi anasema the entrance of the word of God brings light to the simple. The entrance of the word of God unfolds, my God, the entrance of his word. 21 anasema nini? And I gave her time to repent of her sexual immorality, and she did not repent. 22. I gave her time. So God is giving you time. God is giving you time. Indeed, I will cast her into sick bed. Sijui kama umeipata mtu kwa familia alikuwa mtu muovu. Nyinyi ndio mnaulizanga kwa nini mtu muovu anakaanga sana. Ni Mungu anakuanga amempatia masaa ya kubadilika. Asipobadilika, Mungu huwa anashuka, anamshukia na kiugonjwa, anakuwa kwa sick bed. Indeed, I will cast her into a sick bed, and those who commit adultery with her into great tribulations, unless they repent of their deeds. Nipe hiyo kwa Kiswahili ama Kikamba kama iko. God is giving us time, church. As a nation, God is giving us time. Tazama, nitampa juu ya kitanda, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipohutubia matendo yao. Ukiniambia nikuonyesha watu kama hao, najua watu kadhaa, naweza nikakuonyesha. Any wickedness under the sun, hautakufa kabla hujalipia. Hautakufa, utalipia hapa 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 hapa, ndio mtalipia. Enda 23. God is giving us time. Pia hii mara inakupatianga time ujiinue, ujipige kifua. 23. Ujipige kifua. Msichana mmoja alikuja kwa ofisi akaniambia, "Pastor, the things I preach, I preach and I practice them. I see them." Huwa naziona. Si kwamba nahubiri kitu kigeni, kitu ambacho sijaona. Ni vitu ziko. Na leo asubuhi ndio nimewaambia the church is a pillar of truth. Enda 1 Timothy 3:15. The church is a pillar of truth. Nisipokuambililia ukweli hapa, Usipojua kile Mungu anataka na wewe, nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Angalia, yani makosa. It is a pattern from the family. Watoto wanakufa nini? Nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye fikra na mioyo, nami nitampa kila mmoja wenu kadri ya matendo yake. Watoto hapo wamekufa nini? Demonic pattern. It is a pattern that is brought. Ndio ile siku yule mama alikuja hapa akiniambia anataka kuachana mzee wake, nilimwambia rudi hapo hapo, maana anataka kuletea watoto wake mapigo. Wanawake wa kitambo, si mlikuwa mnapigwa, mlikuwa mnatoroka? Si mlikuwa mnapigwa? Sasa uko na wakukupiga. Kama hujapigwa ni venye uko na wakukupiga. Kwani wanawake wa kitambo mlikuwa mnaongea bwana zenu wakiongea? Wang'ang'a. Ilikuwa inafanyika? Eti bwana anaongea hapa na unasikia bibi yake pale anasema, "Ah, hiyo uko naekelewa kimande." Na kimande. Na ataekelewa kimande na aende apike chai wakunywe. Na akijifanya wamekosana, kitanda ni ile ya spring. Wakiingia wanajipata wote wapi? Katikati. Saa hii jaribu Gen Z, Gen Z, nipige, si nipige, nipige kama ni mwanaume, nipige kama ni mwanaume, utaambia mbaya, utang'olewa meno. Nipige kama ni mwanaume, nipige kama ni mwanaume, utang'olewa meno. Na makosa ifanyike tu, aguzwe, ametoroka. Hakuna kesi ngumu kama kesi ya watu wawili wanaopendana. Hakuna kesi ngumu kama hiyo. Kuna pastor alikuja akaniambia alitumwa aende ahakikishe huyo mwanamke alikuwa anapigwa pigwa, analalamika kwa pastor kila siku. Pastor akachoka, akaambia assistant pastor, enda umwambie abebe virago vyake ukiwa hapo. Pastor akaenda akasimamia, mwanamke akachukua kila kitu yake akatoka akaenda. Na wanaishi area moja. Jioni alipotoka kwenda kununua sukuma, anakutana nao wameshikana. Hakuna kesi ngumu kama kesi ya watu wapendanao. Nimeitwa Syokimau kwenda kukesi kesi ya wapendanao. Wamepigana, wamemwaga damu. Damu imemwagika. Kwanza baba yangu alinipigia simu, "Hey, Pastor Praise, watoto wangu wanauana na unajua siko Nairobi, wewe ndio uko Nairobi, ende uwasaidie." Si nikaenda. Nikapata mama ako nje analia. Mzee naye ako kwa kitanda ako starehe anabarizi. Na watu wananga stress. Na ukitaka enda, kuna kitu mbaya kama kuwa don't care. Ukitaka kuenda, ukitaka kukaa, kaa. Na ujue mtu yeyote mwenye amekwambia ataenda, hiyo neno inakaanga kwa anga, ataenda tu. Inakaanga tu hapa, ataenda. Mimi nikafika, tuka kesi, hata nilikuwa na wewe. Tuka kesi, kwanza tukapikiwa. Tukapikiwa mchele, ndengu na nyama. Combination nyingine hata sio heavenly. Ndengu na nyama, wapendwa, inakulwa namna gani? Ni kama mahali pengine tulienda tukapikiwa maharagwe na nyama. Tukakaa chini tukaongea, tukaongea. Mwanamke unasemaje? Hey, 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 hey. Nilimpata kwa klabu, akaambia bouncer, toa huyo mwanamke nje, akanitoa nje, nikamgojea nje. Yaani kuna watu hata wakikasirika wafikiriangi. Eti amekasirika, wametoka kwa klabu, amekasirika. Bwana anaendesha gari akakasirika, akashika steering. Akaanza kuingia. Ngoja utulie. Ile siku utapata umekasirika, umekasirika la mtu, umekorofiana na mtu, hakikisha hujaenda na yeye gari moja. Akienda na ile, wewe enda na ile. Ni heri ulipe matatu. Lipa matatu. Lipa matatu. Siku moja mimi naelekea kule Nyeri. Mawot. Kabla hujafika Nyeri, ukipita Othaya, Kuna mahali hapo katikati, sikumbuki jina. ACK nimeitwa kule. Yeah? Mathioya iko hapa Murang'a. Kuna kajina. Nimeitwa huko kwenda kuhubiri. Hata sijamuoa. Mimi najua yeye ni Kayamba. Nimemzoea Kayamba. Pere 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 pere. Sasa tunaenda kwa njia, sisikii mtu akiniongelesha. Pere pere. Tumefika Thika, mtu haongei. Tumefika Sabasaba haongei. Tumefika Murang'a haongei. Nikamwambia utashuka hii gari. Kwa nini uniongeleshi? Utashuka. Tukakorofishana, tukakorofishana. Usisafiri na mtu kama wewe. Kupita Othaya. Si tumekorofishana na nikaamua haya, kila mtu aende kama amenyamaza, tusiongeleshane kwa hii gari. Kila mtu aende. Sasa akaniambia nishukishe. Na mimi sinanga hiyo ya pili. Weka gari kando. Nisijuangi jokes. Weka gari kando. Tukaenda tukaenda pita Othaya, huko Othaya. Kufika Othaya mbele tukapata barabara inatengenezwa. Gari ilipiga scramble mara tatu. 1 2 3. Na ikaangalia Nairobi kule imetoka. Nikiangalia kule mahali tulikuwa tunaenda kuanguka, maana tulizuiliwa na mchanga. Kule mahali tulikuwa tunaenda kuanguka, tungekufa vibaya. Maana ni kama pale escarpment. Kutoka hapo nikamwambia wewe tusameheane. Kutoka hapo akarudisha Kayamba. Tukafika, nikahubiri, tukashika njia, tukarudi Nairobi. Usisafiri na mtu kama mmekosana. Usikubali. Utakufa. Na ndiyo maana maandiko yanasema usikubali jua litue kama umekasirika. Usikubali. Usikubali kulaza moyo wako na uchungu. Usikubali. Praise be to Jesus. Hizi vitu ambazo naongea ni vitu ziko kwa familia. Ni vitu zinazo affect family. Sasa nyinyi mtakuwa mnajiuliza ni kwa nini wasichana wetu hawaolekangi? Ni kwa nini tuko hivi? Not unless you know the root cause of something, you cannot deal with it. You can only deal with it once you know the root cause. Na kama unataka kuponya familia yako, angalia ni wapi tatizo liliingililia, ni wapi shida iliingililia. Elisha, wana wa manabii wakaenda wakamwambia Elisha, mji huu ni mzuri sana, unapendeza kama vile unaona. Second Kings 2:18. Lakini watu wa huku wanazaa mapooza, maji ya huku sio matamu, ni machungu. Elisha akaitisha bakuli, akaitisha chumvi, na akaenda mahali huo mto wa mji unaanzia, kwa sababu hataki kuponya nusu, anataka kuponya kila kitu. Second Kings 2:20. Anataka kuponya kila kitu. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko, akasema nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. 21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi yumo ndani, akasema Bwana asema hivi, chemichemi ni mahali chanzo cha huo mto unaanzia. Chanzo cha huo mto, mahali huo mto unaanzia, hapo ndipo alienda kuuponya. Sasa kama unataka familia yako ipone, tafuta chanzo cha kile mnapitia. Nitakuonyesha watu kadhaa hapa tu kwa Biblia sasa. What these people do, what these patterns do, they frustrate you to death. Unapata umefrustratiwa. Everything you do, you are frustrated. Kila biashara unayofungua, frustration. Kila mtu unayekutana naye, frustration. Yaani watu wote, hakuna mtu mzuri unakutananga na yeye. Na Wednesday nilisema ama Tuesday nilisema, hauhitaji kila mtu katika hii maisha. You don't need everybody. Kuna watu specific unahitaji ndio uinuke. Mtu wa kwanza nikasema unahitaji Hushai, mtu anayekaa kwa kambi za maadui zako, wakwambie kile maadui amepanga. Namba 2, unahitaji mtu anaitwa Jonathan, mtu atakaye kuencourage. Unahitaji Ananias, mtu atakayefungua macho yako Akuonyeshe vitu vipi ambazo hujui. Mtu wa aina unahitaji mchungaji atakaye kuombea. You need such kind of people. Sio kila mtu unayehitaji. Now in the book of Genesis chapter 20 and verses 2. Hapa ndio nataka nikuonyeshe pattern ya kwanza. Abraham akaenda Gera, naye Abimeleki mfalme wa Gera akapendezwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Sara. Akaitisha Sara akasema apelekewe. Abrahamu akanena juu ya Sara mkewe, huyu ni dada yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akatuma watu wakamtoa. Yeye hakujua kile anafanya. There are things that you do as a parent. Kuna kitu unafanyanga kama mzazi kinaweza kikawa kina kubenefit wewe, lakini kinaleta mapigo kwa watoto wako. Unaweza ukawa ni mlango unafungua. You ought to be careful when you are living under the sun. You ought to be careful with your life. Sasa Abrahamu amefanya makosa na hajatatua, na ni mtu anayejua Mungu, ni mtu anayemtumikia Mungu, ni mtu ambaye anatembea na Mungu, ni mtu anayesikia sauti ya Mungu, lakini hii makosa hajaitatua. In the book of Genesis 26 and verse 6 tunaona Abrahamu anazaa mtoto anaitwa Isaac. Isaac naye pia anaenda Gera, maana kulikuwa na njaa. Anapofika Gera, vile Abrahamu alisema Sara ya kwamba ni mke wake, naye Isaka akakaa katika Gerari. Twende. Akakaa Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni dada yangu, maana aliogopa kusema ukweli. It is a demonic pattern. Ni pattern ambayo inaendelea. Naye Isaac anazaa watoto wawili, anazaa Esau na anazaa Yakobo. Yakobo anaenda anadanganya ya kwamba yeye ni Esau, anachukua baraka za Esau. Naye Yakobo anazaa watoto 12. Watoto 11 wanageukia mtoto mmoja, wanaenda wanamuuza, wanasema amekuliwa kwenye kichaka na wanyama. Naye huyu mtoto mmoja anapofika Misri, anaenda anakuwa mfalme, anakuwa prime minister. Madugu zake wanakuja kumtembelea, anachukua kikombe cha dhahabu anaweka kwenye gunia la mtoto mmoja, la anasema ya kwamba ameiba. It is a pattern that runs in their blood. Ndio maana nimekuambia angalia vitu zile unafaa kuwa unachukia katika familia yenu. Sikatai, unaweza kuwa unasema familia yetu is the best, unaweza kuwa unaona familia yetu ndio haina kasoro, lakini kaa chini kwa umakini, chukua vitabu za jineolojia, angalia waliokutangulia walikuweko namna gani, angalia kama walikaa kwa ndoa, angalia kama walitajirika, angalia kama waliishi na umaskini, angalia kama walikaa maisha ya kukataliwa, angalia kama walikuwa na mali. Hiyo yote ukisha yajua ndio utajua nini utachukua na nini utakataa. Lakini usitembee hobela hobela, ni kwa sababu ulizaliwa tu. Mungu alitumia wazazi wako kukuleta duniani, and you can also command deliverance. Unaweza ukafanya ukawa sababu ya watu wa kwenu wote kukombolewa, maana ukishajua kuna kitu kinaitwa pattern, hautacheza nayo, utaenda ujikomboe, na wao wakishaona utaenda uambie nilifanya, kuna vitu ni ambazo nilifanya, ndio maana ninakaa vile ambavyo nilivyo. Namba 2, ya kwanza ni hiyo ancestral, yani ni deception. Angalia ni roho gani inayotawala, spirit gani inayotawala kwenu. Namba 2, pattern ambayo unafaa kuvunja ni ancestral limitations. Ancestors, ancestral limitations. From the word ancestors, it is a limitation from your ancestors. Kama mama yako alikufa hivi akiwa na ng'ombe mbili, na wewe unakufa ukiwa na ng'ombe mbili. Kama baba yako alikufa akiwa polygamous, unakufa ukiwa polygamous. Nimekuambia ni kitu inakaanga kwa anga. Daudi aliongoza Israeli miaka 40 na akakufa. Suleimani aliongoza pia miaka 40 na akakufa. Enda First Kings chapter 2 verses 11. As I finish. Nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Nilijua Umenishangaza, umenishangaza, ila sikujua ni kwa namna hii. Patie hiyo scripture. Na siku alizotawala Daudi juu ya Israeli zilikuwa miaka ngapi? 40. Baada ya miaka 40 akalala na baba zake. Solomon hakuchukua vitabu za jineolojia aangalie kama kuna roho inaweza ikawa itaniwekea kikwazo, maana hii marondi inawekanga vikwazo. Hakuchukua vile. Hata wewe ujuangi kwenu vile muko, haujui guka yako alikuwa mtu aina gani, haujui nyanya yako alikuwa mtu aina gani. Enda second or First Kings 11, First Kings 11:42. Pia naye Solomon akaingia akawa mfalme, akaongoza miaka 40. Baada ya miaka 40 pia naye akakufa. Na siku alizotawala Suleimani katika Yerusalemu zilikuwa miaka 40. Mahali baba yake alifika ndio naye alifika. Mi naomba mahali watu wenu wamefika, wewe utapita. Mahali watu wenu wamefika, nasema wewe utapita. Nasema utapita. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kupita mahali watu wetu walifika. Sema Bwana Yesu, nipe uwezo wa kubomoa kila misingi iliyowekwa na watu walionitangulia kwa jina la Yesu.